Tunasema ASA iko kama Utatu Mtakatifu kama nilivyoisema, kwa maana kwamba huwezi ukataja ASA bila kuwataja TARI, huwezi bila kuwataja TOSCI. TOSCI ni Tanzania Official Seed Certified. Hawa ndio wasimamizi na wadhibiti wa ubora wa mbegu nchini Tanzania. Nilikuwa nataka nitoe rai kwa hapa tulipo Tabora. Tumekuja Tabora hii kwenye nane nane ya mwaka huu, tunapatikana katika banda moja ambalo tuko opposite na halmashauri ya Tabora. Kwa hiyo mtu anapokuja akiingia ndani, banda letu lipo opposite na jengo la halmashauri ya Tabora, na sasa hivi tena leo tupo karibu kabisa na banda la maliasili. Shukuru kwanza rais wetu wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kuliona kwamba lina umuhimu zaidi swala la kilimo na kurudisha nane nane. Kila mtu anakuja hapa anafurahi, anasema tulikuwa tumepitwa na elimu kubwa ambayo walikuwa wanaipata kipindi hiki cha nane nane. Kwa hiyo tunashukuru kwanza hilo. Vile vile tunashukuru viongozi wetu wa wizara kuanzia waziri wa kilimo, manaibu waziri, makatibu, na bila specifically kumsahau katibu na mtendaji mkuu wetu Dr. Sophia Kashenge, ambaye naye angeweza kusema kwamba tufanye sehemu moja tu, lakini ameona watu wa Tabora nao wana haja ya kupata elimu ambayo inatolewa na ASA, ambao kweli tumeona tuje kuitoa kwao. Kwa hiyo lengo kubwa la kuja huku, tumekuja na baadhi ya mbegu. Hatukuweza kubeba mbegu zote, lakini tumeziweka katika makundi matatu. Tuna mbegu za nafaka zipo ambazo utakutana kuna mbegu za mahindi, kuna mbegu za mahindi, kuna mbegu za mahindi, kuna mtama, kuna alizeti, kuna ufuta, alafu kuna mbegu nyingine ambazo tunaziita legumes ambazo ni za jamii ya mikunde. Kuna maharage, kuna choroko, kuna mbaazi. Ni baadhi ya mbegu ambazo sisi ASA tunazizalisha kwa wingi, na ni specifically kwamba ASA inazalisha mbegu zote ambazo zinagunduliwa na wakala nagunduliwa na taasisi ya utafiti ambayo ni TARI. Kwa hiyo variety zote ambazo zinagunduliwa na TARI sisi tunazo, tunazizalisha. Alafu kuna mbegu nyingine ambazo tumekuja nazo kama aina ya tatu niliyosema, kuna mbegu za horticulture ambazo ni za mboga mboga, nazo zote ziko pale. Ni variety nyingi ambazo tumekuja nazo mboga kwa wakulima wa Tabora wanao wenye mabonde mbalimbali. Kuna mchicha, kuna mabamia, kuna kabechi, kuna zipo aina nyingi tu, zote zitakapokuja akitembelea tu banda la ASA hapo wataziona kwa karibu na watapata elimu kwa karibu. Tofauti tulionayo sisi kubwa ni hiyo kwamba tunauza mbegu, tunatoa elimu mbegu, tunatoa elimu ya mbegu, vile vile tunamfuatilia mkulima anapokuwa na shambani. Kwa hiyo ndio hicho kinachotufanya sisi tunakuwa tofauti sana na wenzetu. Kwa hiyo ukiangalia banda letu limekuwa na watu wengi wanajaa kwa sababu hiyo tu kwamba pamoja na kwamba wanakuta kuna mbegu kama wanapozikuta sehemu nyingine, lakini sisi tunaenda mbali, tunawapa mpaka na elimu ya jinsi ya kuizalisha hizo mbegu, ufanisi ukiwa shambani. Kwa sababu kama ndugu mtangazaji ulivyouliza kwa nini watu hawazalishi kwa tija, ni kwamba ni kwa sababu ya kukosa tu maarifa. Wengi wanapanda bora mbegu badala ya mbegu bora. Kwa hiyo hapa wengi wamekuja, wamepata, wamejifunza, wamepata elimu, wanaelezwa namna ya upandaji na kufikia tija nzuri. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa nane nane hii ambayo tumekuja Tabora, tumeona mwamko mkubwa sana. Sasa hivi tumepokea oda sasa hivi nyingi sana. Toka tumefika sasa hivi tuna tani 25 na inachukuliwa hapo, unasikia kuna gari zinafika hapo sasa hivi ndiko nje linachukua tani 25 kwenda Mwanza. Kwa hiyo naomba wale wote walio kanda ya Mwanza, Geita, Kigoma waje Sabasaba Tabora, kumenoga. Na show na store yote store kuu imejaa mbegu. Kwa hiyo fursa tulio nayo huku kwa wale ambao wamebaki kule hawajaipata. Huku kwanza tunatoa mpaka uwakala. Ukija hapa utapewa elimu ya uwakala. Kama wewe una uwezo wa godown lako huko una vibali vyako vya kutosha, we tembelea banda la ASA Tabora, utapata habari nzuri na watu wenzako wameshafaidika kutokana na hilo, kwa sababu ni vizuri sana Upate mbegu ikiwa hapa kuliko kuifuata ukiwa mbali kule Morogoro. Kwa hiyo wengi wamechukulia hapa, imewasaidia kwa sababu ya usafiri. Kwanza usafiri imewaepushia usafiri. Kwa hiyo kikubwa ambacho wanakipata watu wanakipigania kuja huku ni kwamba wakija kwenye banda la ASA, wana maana kwamba wanaepuka gharama ya usafiri ya kupata mbegu kutoka mbali kule Morogoro. Kwa hiyo walioko kule tunawakaribisha jamani, kitumieni kipindi hiki cha nane nane ili muweze kuweka store zenu vizuri sana za mbegu, na msimu ndio umeanza huu wa mwezi wa 8. Karibuni sana, mje mtutembelee sana. Vile vile napenda kutoa rai kwa uongozi wa mkoa wa Tabora kuhamasisha watu waweze kupanda miti, kwa sababu hali tuliona mwaka jana ya tabia nchi kutokana na mvua ilivyokuwa chache, tukiendekeza kukatakata miti ovyo ovyo kutokana na mikaa na nini, tutakuwa tunazalisha mbegu lakini bado tunakuja kukumbana na kikwamo cha mvua. Hivyo naomba katika yote ambayo tunafanya, madhehebu mbalimbali, wakiwemo kama kanisani, kubwa sana ni elimu ya uhifadhi wa miti iendelee, kwa sababu hali iliyokuwepo zamani tulikuwa tunaitegemea mvua zinakuwepo mara kwa mara, ni kutokana tu watu wameanza kuvamia miti. Hivyo naomba tutoe rai kubwa kwamba tujaribu kuimarisha miti ambayo inaweza kusababisha tukapata mvua nyingi ambayo inaweza kutusababisha na mazao yetu yakamea vizuri, tukapata tija ambayo tunaoitafuta vizuri vizuri.